Guys, karibu tena kwenye channel yangu. Sorry leo na record nikiwa niko hivi, but ni siku ya Jumamosi na kila Jumamosi huwa naosha nywele zangu. Wengi mmekuwa mkiniuliza nafanyaje ili kutunza nywele zangu au kutunza nywele zangu ambazo ni natural, ambazo ni kipilipili. Guys, nywele zangu ni kipilipili na ni ngumu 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 kuliko maelezo. Na wengi mmekuwa mkiuliza nafanya nini ili kufanya nywele yangu iwe laini na iweze kuchanika kiurahisi. So naenda kuonyesha hatua au vitu au mbinu ambazo ninatumia ili kufanya nywele yangu ilainike na ichanike vizuri na inyooke. Kama unavyojua nywele ya kipilipili huwa ina mtindo wa kujifunga, na mimi nywele yangu guys inajifunga, tena inajifunga haswa. So leo naenda kuwaonyesha, nimetoka kufumua nywele ndio maana unaona bado zimejifunga funga. Kwa hiyo nataka nioshe kisha nitaonyesha nafanya kuanzia kwenye kuosha. Kwenye swala zima la kuosha huwa natumia hii shampoo inaitwa Kenazole. Hii hapa inaitwa Kenazole. Kenazole. Ukienda kwenye maduka ya madawa inauzwa, nimenunua 18,000, inauzwa ya duka lolote. Mimi nilinunua Makumbusho, so unaweza kwenda pale kwenye duka la madawa lililopo Makumbusho pale stendi, inaitwa Kenazole, ni antifungal na anti-dandruff. Kwa hiyo kama wewe una mba, kama una fungus kichwani, una mapunye, ndia kama sikosei, yeah. So kichupa chake ni hivi, ni kidogo lakini uzuri wake kwamba ina povu. I hope mwanga unatosha. Ina povu zuri, kwa hiyo ni inakuwa inafanya kazi vizuri sana na huwezi kutumia nyingi, japo kichupa chake kidogo, na inauzwa 18,000 guys, lakini unaweza ukaitumia hata kwa miezi na miezi kwa sababu hutumii kiasi kikubwa sana cha hii shampoo. Chupa yake inakuwa kama hivyo, inaitwa Kenazole kama nilivyokuambia, na ukienda duka lolote la madawa I think unaweza ukaipata. Kama watu wengi mmekuwa mkilalamika kwamba mna ngozi ambazo zinawasha au mna mba kichwani ya, na pia ni dawa ya mapunye na haina harufu kali, ina harufu tu ya kawaida ambayo ni sio nzuri sana, lakini ni nzuri somehow, yani haikeri, lakini ya ndani inakuwa ina rangi hii hapa kama ya pink, kama reddish orange fulani hivi ya, so hivyo ndani inakuwa hivyo hivyo, na ni nyepesi, sio nzito sana na, lakini ina povu zuri, ina povu zuri, ina povu zuri kiasi kwamba unaweza ukatumia hii amount kidogo kwenye nywele zako kwa povu la mara ya kwanza na ikafanya kazi vizuri. Kwa hiyo ninachofanya, nachukua hii shampoo na paka kwenye nywele zangu zikiwa zikishakuwa mbichi, yani nikishazianza kuzilowesha maji, kisha nasugua kwenye ngozi na hakikisha imefika chini kabisa kwenye ngozi, na baada ya hapo naiacha ikae ndani ya dakika 10. Baada ya hapo nasuuza, kisha nakuja tena naosha kwa povu la pili. Povu la pili naosha tu, si nanilio, yaani siachi kakaa tena mara ya baada ya dakika kadhaa. So kwenye nywele zangu, na ninapoosha nywele na yani shampoo ikiwepo kwenye nywele, na hakikisha natumia kitana chenye meno makubwa. Kwa hiyo nasugua nywele likiwa ile ina povu lile la sabuni, naendelea kuzichana ili kuziachanisha nywele zisijifunge. Yeah, so that's it. Hizo ninachokifanya wakati nikiwa naosha nywele yangu, na ninaosha na maji ya uvuguvugu. Ukiosha nywele na maji ya uvuguvugu inasaidia sana nywele yako kuwa kusafishika, kutoa yale mafuta ambayo, kwa sababu kumbuka kwamba tunapaka mafuta kwenye ngozi yetu, kwenye nywele zetu kila mara. Kwa hiyo yale mafuta yanagandamana. Kwa hiyo ni vizuri sana ukiwa unaosha nywele zako uoshe kwa maji ya uvuguvugu, yasiyo ya moto sana, lakini pia yasiyo ya baridi. Kwa hiyo maji, chemsha maji yako kidogo, yazimue yawe ya uvuguvugu ili uweze kutoa uchafu na yale mafuta ambayo yamegandamana, na pia inazibua vitundu vya ngozi na inasaidia pia kwenye ukuaji wa nywele. So hicho ndio ninachokifanya. So naenda kuosha nywele kisha nitarudi kuonyesha hatua nyingine. Guys, nimeshaosha nywele zangu na bado mbichi mbichi kama unavyoona, na kama nilivyokuambia huwa nachana nywele zikiwa zina povu ili kutoa vile vincha ambavyo vina vifundo vifundo na nywele ambazo hazitakikani, then naziweka pembeni. Obviously lazima nywele ikatike guys, especially kama umetoka kusuka. So hizi ndio nywele ambazo zimetoka kichwani kwangu kwa sababu nimetoka kusuka and all that, yeah. So kinachofuata baada ya hapo, naziacha nywele zikiwa mbichi hivi, natumia hii hapa Mega Growth, hii hapa Profectiv Mega Growth Strength Living Daily Leave-In Strengthener. Daily Leave-In Strengthener ya Mega Growth ni ya Profectiv.
Actually guys, hii product ni nzuri, ni nzuri, ni nzuri, ni nzuri na inafanya kazi kubwa sana kwenye nywele zangu na nimeipenda na recommend kwenu pia, hasa kwa wale ambao wana natural hair, na hata kama huna natural hair inasaidia sana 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 kuzinyoosha nywele zako na kufanya nywele zako zinyooke, zisijifunge. Kwa hiyo nachota amount kama hivyo, kisha napaka na nahakikisha imefika mpaka kwenye ngozi. Hii pia inasaidia kwenye ukuaji wa nywele. Huku sije nikamwaga radhi. So inasaidia kwenye ukuaji wa nywele. Kwa hiyo mimi pia naitumia kama steaming, lakini hutakiwi kuiosha hii. Kwa hiyo unapaka, unaiacha kwenye ngozi, I mean kwenye nywele zako, lakini hakikisha imefika na unaimassage mpaka chini ya ngozi kabisa ili ingiliane vizuri na ifanye kazi vizuri wapenzi. Yeah, na maji maji yanakuja huko sababu nywele sijazikausha vizuri. Baada ya kupaka hii product, natumia kofia za shower cap, zile kofia za kuogea, au kama huna kofia zile za kuogea, hizi hapa. Kama huna hii kofia, tumia hata hatuna mifuko ya rambo nowadays, so jitahidi guys ununue hii kofia. Ni zinauzwa 1000 tu ukienda maduka ya vipodozi. So yeah, ukiwa nayo hii inakusaidia wakati wa kuoga, hata kama umesuka nywele zako vizuri, na pia inakusaidia wakati wa kufanya hii treatment ya nywele yako. Kwa hiyo nikishapaka hivi, nachukua hii kofia navaa kichwani, lakini pia una uwezo wa kuzichana nywele zako. Unazichana kama unavyoona zimelainika guys, zinachanika kiurahisi, tofauti na ilivyo kipilipili huwa zinakuwa zinajifunga, na nikija baadaye kuzichana tena zitakuwa zimelainika zaidi. Kwa mimi huwa navaa hii kofia, baada ya hapo nakaa nayo hii product, hii Mega Growth Leave-In Strengthener kwa muda wa dakika, mimi napenda kukaa nayo muda mrefu zaidi, lakini unaweza ukakaa nayo dakika 15 kisha ukasuka nywele zako kama unavyotaka au ukazikausha kama ambavyo unakausha. Mimi huwa nafanya hivyo, kisha nasuka mabutu na naendelea kuziacha nywele zangu zinyooke. Nikitoka hapo guys, nywele yangu inakuwa imenyooka, haijifungi wala haishrink. Kama unavyojua nywele ambazo ziko natural huwa zina shrink sana, lakini hii product ni kiboko. Hii hapa Mega Growth Leave-In Strengthener. Nenda maduka yote ya vipodozi utaipata. Hii hapa ni Mega Growth Leave-In Strengthener. Ni nzuri sana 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 sana, hasa kwa wale my natural sisters. Yeah. See, nywele yangu inachanika kiulaini, yani kiulaini kiulaini kiulaini, haziumi na inakuwa imenyooka na imejaa vizuri na inakuwa ina mng'ao mzuri kama unavyoona. Nywele inakuwa inaonekana, yani inaifanya nywele yako ionekane ina afya. Kwa hiyo ni vizuri ukatumia hii. Hivyo na naiacha iendelee kupata lile joto joto na ikae ingiliane vizuri kwenye ngozi. Sorry, kuna hichi kiuzi sawa, taharibu kofia yangu nikikivuta zaidi. So naiacha, kisha unaweza ukafunga kitu chochote au ukavaa kitu kingine juu ili kupata lile joto joto. Mi napenda tu kuvaa kitu chepesi sababu either way inafanya kazi. Hii ni kofia tu ya kawaida zile za socks, au unaweza ukafunga hata kitaulo chako kidogodogo au kimtandio juu tena ili kupata ile joto joto na nywele yako endelee kuivaiva humo ndani. Baada ya hapo nikimaliza nakuja natoa sasa, naifunga mabutu ikiwa vile vile siikaushi mimi kwa kwangu mimi siikaushi, nafunga mabutu na nahakikisha nimechana vizuri nywele kuanzia chini mpaka juu kwenye ncha, kisha nafunga mabutu na baada ya hapo naziacha hata kwa siku mbili au hata kama ni nikikaa nayo tu siku moja au masaa kadhaa, baadaye nikija kutoa nywele yangu imenyooka vizuri. For today guys, I love you and thanks for watching.